You are blessed to be a blessing. Umebarikiwa ili uwe baraka. Know that you have God. Jua kwamba una Mungu. You have no reason to doubt or to fear. Huna sababu ya kuwa na woga au shaka. What you need is God. Leo unahitaji ni Mungu. We want to succeed, we want to do great things. Ndiyo tunataka kufaulu na kufanya mambo makubwa. The truth is that God is the source of success. Ukweli ni kwamba Mungu ndiyo chemchemi au chanzo cha baraka. Indeed, you can't do a lot without God. Hautafanya chochote bila Mungu. So allow God to work with you. Ruhusu Mungu akuongoze. Allow God to speak to you, to show you the way and to set you free. Mruhusu Mungu akuonyeshe njia, akufanye kuwa huru na akufanikishe katika yale unayofanya. And sometimes we want to be perfect to be able to perform. Wakati mwingine tunangoja tuwe perfect ili tuweze kufanya mambo. I believe one thing that we need, we need God. Kile tunahitaji ni Mungu. Today, I'll be talking about the stone of success. Leo nitakuwa nazungumzia juu ya jiwe la ushindi. The story of David, the story that blesses my heart. Historia hii, hadithi hii ya Daudi inanijenga, inanibariki sana. Katika kitabu cha Samueli ya kwanza 17, in 1 Samuel 17, we read about the story of David. Tunasoma kuhusu habari ya Daudi na Goliata, David and Goliath. There was a giant who was scaring people. Kulikuwa shujaa alikuwa akitisha watu. But there was also a David, small young boy, who brought success. Na kulikuwa kijana mdogo ambaye alileta ushindi. I have like 7 lessons that I want you to remember. Nina karibu mambo 7 ambayo nataka ukumbuke. I go through them fast. You know, David, one of the things, David did not know how he's going to fight Goliath. Daudi hakujua jinsi gani anaenda kupigana na Goliath. Why am I saying that? Because David was given a Saul's armor. Daudi alipewa silaha za Sauli. But those armor were too heavy for him. Zile silaha zilikuwa mzito kwake. He could not fight with those armor. Hangeweza kupigana na kutumia hizo silaha. You don't know how you are going to get there. Pengine na wewe hujui utafika hapo namna gani. You see success, you see vision, but you don't know how you'll reach there. Unaona ushindi, unaona una maono, lakini hujui utafika kule namna gani. But let me tell you that you need God. Na kuambia kwamba unamhitaji Mungu. David used just one stone that brought success. Daudi alitumia jiwe moja tu kwa kuleta ushindi. And I'll call that a stone of success. Nitaita hiyo iwe jiwe la ushindi. A stone of solution, jiwe ambalo lilileta suluhisho. A stone that brought stability, a stone, jiwe lile ambalo lilileta amani au furaha, ufanisi. A stone that stopped shame, jiwe ambalo liliweza kunyamazisha au liliondoa aibu. A stone of salvation, jiwe ambalo lilileta wokovu. You just need one stone. Unahitaji tu jiwe moja. You need just one connection, one word to make it. Unahitaji tu neno moja, unahitaji mtu moja. You need just. So don't look down on people and don't look down on things. Usidharau watu na usidharau vitu. You don't know what God can use to bring a blessing to your life. Hujui nini Mungu anaweza kutumia. And let me tell you, God uses a small thing to do great things. Mungu anatumia vitu vidogo vidogo kufanya vitu vikubwa vikubwa. You need to understand this. As long as you have God, you will make it. Ukiwa tu na Mungu, Utafaulu. So one of the lessons I want you to remember, David did not know how to fight. Daudi hakujua kupigana. But God gave him a revelation. Mungu alimpatia ufunuo. Kile tunahitaji ni ufunuo. What we need is a revelation. After refusing the armor of Saul, but God told him there is a stone. And God blesses that stone. Mungu alimpa ufunuo akasema kuna jiwe. Alichukua mawe tano na alitumia jiwe moja. He took first stone and used one stone. One thing I want to tell you, God uses a small thing, ordinary things, to do great things. Mungu anatumia vitu kawaida kufanya mambo makubwa. And one more thing, the second lesson that David knew God. Daudi alimjua Mungu. He knew his God. He talked about his God. Alimjua Mungu na alizungumza juu ya Mungu. Ukisoma katika kitabu ya Samueli ya kwanza 17, 37. When you read 1 Samuel 17:37, you see David talking about how God has been faithful to him. Alizungumza jinsi gani Mungu amekuwa mwaminifu mzuri kwake. So, David knew God. Daudi alimjua Mungu. You need to know your God. Nafaa kumjua Mungu wako. Daniel 11:32b. Katika Danieli 11:32 says, those who know their God, they will do exploit mighty things. They will be stronger, do mighty things. Wale wanaomjua Mungu wao watakuwa hodari na watafanya vitu vikubwa. I believe you need to know your God. Naamini unahitaji kumjua Mungu wako. Third lesson, when you believe in God, he uses what you have to give you what you need. Ukimwamini Mungu, anatumia kile ulicho nacho kwa kupatia kile unahitaji. David had a stone and God uses a stone. Daudi alikuwa na mawe na Mungu alitumia jiwe moja. I want to tell you the other lesson, you need a step of faith to get success. Unahitaji kuchukua hatua ya imani kupata ushindi. You need a step of faith. Hatua ya imani. Don't listen to people. Sometimes they will discourage you because they don't understand your faith and your God. Usiwasikilize wakati mwingine watu kwa sababu hawaelewi wewe ni nani. I pray that you get to listen to God. And you listen to God. Msikilize Mungu. And let me tell you, you don't need the armor of Saul to succeed. Hauhitaji silaha za Sauli kwa kufaulu. Silaha za Sauli ni vitu gani? What are the armor of Saul? Those are the things that people use to get what they need. Ni vitu ambao watu wanatumia kwa kupata vitu wanahitaji. I'm telling you, what you need is God. Nakwambia ile unahitaji ni Mungu. You may have the armor of Saul and fail. Unaweza kuwa na silaha za Sauli na ushindwe. But when you have God, you succeed. Wakati uko na Mungu, utafaulu. I want to tell you, ask God to give you that stone. To show you that stone and to give you that stone. Ambia Mungu akuonyeshe hilo jiwe na akupe hilo jiwe kama hauna. Because that stone will bring hope, healing and harmony. Ile jiwe litaleta tumaini, litaleta salama, amani na litaleta furaha. And that stone is the best stone that you need. Hiyo ni jiwe ambao unahitaji. Don't look down on yourself and don't look down on what you have. Usidharau kile uko nacho na usijidharau mwenyewe. That God can use anything to give you success. Mungu anaweza kutumia chochote kupatia ushindi. And again, you don't know how you get there.
But God will get you there. Hujui utafika huko namna gani, lakini Mungu atakufikisha huko. You don't know maybe how you'll start business, how you'll get customers, how you succeed in your work, you don't know. Pengine hujui utaanza biashara yako namna gani, shule, masomo utaanza namna gani, itakuwaje, but Mungu atakusaidia. God will help you have faith. God will help you have faith. Mungu atakusaidia uwe na imani. Just have faith. One stone, the stone of success, the stone of stability, the stone of solution, the stone of salvation, the stone that stops shame. Jiwe ambalo linaleta ushindi na ufanisi na suluhisho na wokovu, na jiwe ambalo lina nyamazisha aibu, linatoa aibu. That is stone you need. God bless you. Mungu akubariki.